Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2018-2019 umeweza kuendelea katikati ya wiki hii siku ya Jumatano, Alhamis pamoja na Ijumaa, na kuweza kutoa matokeo ambayo hakuweza kuwafurahisha baadhi ya timu. Na matokeo hayo yalikuwa kama ifuatavyo kutoka katika viwanja tofauti tofauti hapa nyumbani Tanzania. Tanzania Prisons iliweza kutoka magoli 2-2 na Kagera Sugar katika uwanja wa Sokoine kwa mkoani Mbeya, na Mbaofc ikichapa goli 1-0 timu ya Simba Sports Club. African Lyon ikichapa Singida United magoli 3-2. Ya Singida United itaenda kupambana na timu ya Dar es Salaam Young Africans hapo siku ya Jumapili. Siku ya Ijumaa KMC FC iliweza kuitandika magoli 2-0 timu ya Stand United ambayo ilionyesha kiwango kizuri kabisa ilipopambana na timu ya Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na leo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 9 2018, ligi hiyo itakuwa na michezo miwili tu ambapo Biashara United itakuwa inakaribisha JKT Tanzania katika uwanja wake wa nyumbani huko mkoani Mara, Ruvu Shooting ikiwakaribisha Coastal Union ya Alikiba katika uwanja wake wa nyumbani. Na msimamo wa ligi kuu sasa unasimama kama ifuatavyo: Mbaofc inasimama nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 10, Yanga Dar es Salaam Young Africans ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 9, JKT Tanzania ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 9. Nafasi ya nne inashikwa na Azam FC ikiwa na pointi 8. Simba inashika nafasi ya tano ikiwa na pointi 7, sawa na Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 7, nafasi ya sita, nafasi ya saba ipo Singida United ikiwa na pointi 7, nafasi ya nane ipo Ndanda FC ikiwa na pointi 7, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na ya kufungwa. KMC inashika nafasi ya tisa ikiwa na pointi 6. Kagera Sugar ikiwa na nafasi ya 10 inashika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 6, na nafasi ya 11 ikishikwa na Lipuli FC nayo ikiwa na pointi zake 6 sawa na KMC, Kagera Sugar na Lipuli, ambapo tofauti ikiwa tu ni magoli ya kufunga na kufungwa, sawa na African Lyon inayoshika nafasi ya 12 ikiwa na pointi zake 6 nayo Coastal Union nayo ikishika nafasi ya 13 ikiwa na pointi 6, Mbeya City nafasi ya 14 ikiwa na pointi 6, Stand United nafasi ya 15 ikiwa na pointi 6. Tofauti ya timu hizo zote ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na nafasi ya 16 ipo Prisons ikiwa na pointi 5, nafasi ya 17 ipo Biashara United ikiwa na pointi 5 na yenyewe, ila kati ya Prisons na Biashara tofauti ikiwa na magoli ya kufunga na kufungwa. Mwadui FC nafasi ya 18 ikiwa na pointi 2. Nafasi ya 19 ipo Ruvu Shooting ikiwa na pointi 2, na Alliance FC ndio inafunga mstari ikiwa na pointi 1 ikiwa imebeba timu zote. Na tukiangalia katika upande ule wa wafungaji bora ligi kuu Tanzania Bara, Meddie Kagere akiwa amepata wapinzani wa kutosha. Sasa Meddie Kagere ana magoli 3 akishika nafasi ya kwanza kutoka Simba Sports Club, Vitalis Mayanga kutoka Ndanda FC akishika nafasi ya pili ikiwa na magoli 3, Hakizimana Kitenge Alex kutoka Stand United akishika nafasi ya tatu akiwa na magoli 3, Eliud Ambokile naye akiwa na magoli 3 kutoka katika timu ya kutoka Mbeya FC, Salum Kimenya magoli 2, Habibu Kiyombo, Tafazwa Kutinyu kutoka Azam FC, Saidi Hamisi Saidi kutoka Mbaofc, Ali Bilali Mwale kutoka JKT Tanzania, wote wakiwa na magoli 2. Hadi sasa Mbaofc ndio imekaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania Bara. Baada ya michezo itakayochezwa leo Jumamosi tarehe 22. Basi kesho kutakuwa michezo ifuatayo ambapo ndio ratiba itakavyokuwa inasimama: Mwadui FC ikiwakaribisha Simba Sports Club, Yanga Sports Club ikiwakaribisha Singida United mishale ya saa 1 kamili usiku, Mbeya City ikiwakaribisha Kagera Sugar katika uwanja wake wa nyumbani huko Sokoine, na Alliance FC ikiwakaribisha Azam FC katika uwanja wake wa nyumbani. Huenda na mchezo huu ukapigwa katika uwanja wa Nyamagana kama mambo yataenda vizuri, ama yataendelea kupigwa katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, wakati Simba Sports Club ikikaribishwa katika dimba la Kambarage huko mkoani Shinyanga baada ya kutandikwa goli 1-0 na timu ya Mbaofc na kuweza kuzua maneno mengi baada ya kupoteza pointi 3 muhimu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.